Hii ni Dira ya Maisha. Maisha yana changamoto nyingi zenye kukera, kuuzi na kukatisha tamaa, ila tunayo sababu ya kujifunza jinsi ya kuishi na changamoto za namna hii. Kumbuka, usifanye haraka kukasirika moyoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Na wewe utakapokasirika tu lazima utafanya tabia za kijinga. Ukikasirika utachukua maamuzi magumu, ndio maana tunakuita mpumbavu. Ila usipokasirika hautofanya maamuzi ya ajabu. Watu wataendelea kukuona wewe ni yule yule. Mtu kakukera, msamehe. Mtu amekufanyia ubaya, msamehe. Kwani ukimsamehe unabadilika? Haubadiliki. Utabaki kuwa ni yule yule, utabaki kuwa ni wewe, wala haubadiliki. Ila utakapochukua hasira ukaiweka kifuani mwako, ukaendelea kukaa nayo hasira kwamba huyu amenikosea, subiri ataona. Huyu amenikosea, ngoja ataniona akirudi. Hayo sio matendo. Hebu jifunze kusamehe ili uwe na amani moyoni mwako. Ukijifunza kusamehe, hakika utakuwa na furaha maishani mwako, utaendelea kuishi vizuri na watu, ila watabaki wanakujadili. Mtu anakukosea anashangaa humjali wala humfikiri katika akili yako, unawaza mambo yako, yeye mwenyewe atajiona mjinga. Mimi ni kushauri tu, jifunze kusamehe, utakuwa na amani moyoni mwako. Asante sana.